Wa West TV.
Bana, sakata la Azam FC pamoja na Prince Mpumelelo Dube limemalizika baada ya kudumu kwa takriban miezi mitatu, huku upande wa Azam FC ukipata kile ulichokitaka, lakini pia upande wa Prince Dube ukitoa kile ambacho Azam FC walikuwa wakitaka. Na nyuma ya pazia ya ishu ya Dube pamoja na Azam FC, klabu ya Yanga ilikuwepo kwa sababu walishaongea na Dube kwamba msimu wa 24-25 anahitajika ndani ya kikosi cha wana Jangwani, huku Azam FC wao walitaka kiasi cha shilingi milioni 615 kutoka kwa Dube ambacho alideposit jana kwa mujibu wa taarifa nilizonazo mpaka sasa. Lakini pia Azam walikuwa wanataka milioni 775, maana yake hapo kuna pungufu ya milioni 170 kati ya milioni 615 ambazo Azam wamezipata kutoka kwa Prince Mpumelelo Dube. Hata hivyo, Azam bado hawajapoteza kitu kwa sababu kwenye mkataba wa mauzo wa Dube kuna asilimia 35 katika milioni 785 ambayo inatakiwa kwenda katika timu yake ya zamani ya Highlanders ya Zimbabwe. Lakini pia hii ina maana kwamba Dube kwa sababu yeye ndo alivunja mkataba na Azam FC, hiyo asilimia 35 yeye ndo atalipa katika timu yake ya Highlanders ambapo ni kama milioni 275. Kwa hiyo kutokana na sakata hilo kumalizika, Prince Mpumelelo Dube anakwenda kujiunga na kikosi cha Yanga 24-25 na atakuwa akipiga pale chini ya kocha Miguel Gamondi. Huku Dube ni mzaliwa wa Februari 17, 1997, ana umri wa miaka 27 kwa sasa, raia wa Zimbabwe, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani kama mshambuliaji, winga ya kushoto pamoja na winga ya kulia. Kacheza vilabu mbalimbali barani Afrika kama the Highlanders ya pale nchini Zimbabwe, lakini pia Super Sport United ya pale nchini South Africa, Black Leopard ya pale South Africa pamoja na Azam Football Club ambao alijiunga nao Agosti 17 mwaka 2020, na baadaye anakwenda kujiunga na klabu ya Yanga Juni 30, 2024 kuelekea msimu wa 24-25 na kikosi cha Dar Young Africans. Bara hilo ndio sakata la Prince Mpumelelo Dube na klabu ya Yanga, na mpaka sasa unaambiwa Dube anafurahia kile ambacho kimetokea kwa sababu kila mtu ana amani kati yake yeye na Azam FC, na msimu ujao yuko tayari kucheza chini ya Miguel Gamondi na kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji la klabu ya Yanga. Usajili wa Dube ndani ya kikosi cha Yanga, unafikiri mtazamaji wa chaneli yetu utaongeza kitu au kuna kitu kitapungua? Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment. Asante na nikutakie siku njema na kuendelea kuifuatilia Wa West TV.